Imefanyika Ikulu mjini Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, ambapo viongozi walioapishwa ni Waziri wa Biashara na Viwanda Balozi Amina Salim Ali, Waziri wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Ali Abedi Karume, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Dr. Sira Ubwa Mamboya.
Mimi Dr. Sira Ubwa Mamboya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Dr. Sira Ubwa Mamboya naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika utekelezaji wa kazi zangu za ujumbe wa Baraza la Mapinduzi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mapinduzi, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Wengine ni Waziri wa Afya Hamad Rashid Mohamed, Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Rashid Ali Juma, Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati Salama Aboud Talib, Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mahmoud Thabit Kombo, Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto Modlin Cyrus Castico, Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati Juma Makungu Juma, Naibu Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Chumu Kombo Hamis, Naibu Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto Shadia Mohamed Suleiman, Naibu Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Dr. Makame Ali Ussi, Naibu Waziri wa Biashara na Viwanda Hassan Khamis Hafidh. Pia Dr. Shein amewaapisha wakuu wa wilaya aliowateua ambao ni Isa Juma Ali aliyeapishwa kuwa mkuu wa wilaya mkoani Pemba na Rajab Ali Rajab aliyeapishwa kuwa mkuu wa wilaya Kaskazini B Unguja.
Mimi Rajab Ali Rajab naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa wilaya Kaskazini B Unguja, na kwa vyovyote vile sitatoa siri ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Viongozi mbalimbali wamehudhuria katika hafla hiyo akiwemo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid, Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu, Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar Said Hassan Said, mawaziri, manaibu mawaziri na wakuu wa mikoa. Wengine waliohudhuria ni Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, Kadhi Mkuu wa Zanzibar Sheikh Hamis Haji, wakuu wa vikosi vya SMZ, washauri wa rais wa Zanzibar pamoja na viongozi wengine wa serikali na familia. Nao viongozi hao walioapishwa wameahidi kumsaidia Rais Dr. Shein katika kuhakikisha Zanzibar inazidi kupata maendeleo.
Jukumu langu la msingi kama mkuu wa wilaya kwanza ni kuhakikisha kwamba amani na utulivu katika wilaya yangu ambayo ninaisimamia basi unakuwepo, unadumika na unakuwa endelevu kwa uwezo wangu, lakini pia kushirikiana kamati za ulinzi na usalama na wananchi wa mkoani.
Naamini nchi nyingi duniani zimeendelea baada ya kuwa na viwanda. Mfano kama nchi ya Uingereza, Marekani walipotangaza ile kitu inaitwa industrialization ndio waliweza kuendelea. Hata China sasa hivi inaendelea kwa sababu ya viwanda. Kwa hivyo na sisi kuja na sera hii ya mwelekeo wa viwanda ni sera njema, jambo jema ambalo naamini kwamba tunaweza kulifanya na tunaweza Zanzibar.
Mimi uteuzi nimepokea kwa furaha kwa sababu kama Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Mohamed Shein kaona kwamba ni kijana ambaye ninaweza kwenda kusaidia serikali yangu sehemu ya wilaya Kaskazini B. Kwa mimi nimepokea kwa furaha, na jukumu langu kubwa hasa kwa watu wa wilaya ya Kaskazini ni kwenda kusimamia kile ambacho kimepangwa, kwa sababu hatutakwenda na vitu vipya kwa mujibu wa sheria.
Sisi kwa imani aliyotupa Mheshimiwa Rais, tunamwahidi Mheshimiwa Rais kwamba tutafanya kazi tulete mabadiliko katika kilimo.
Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.